أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أيها الإخوة، أحييكم بتحية الإسلام مباركة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. وقال أمير المؤمنين صلاة الله وسلامه عليه:
اللهم صل على محمد.
ولقد كرنا الله منذ أن كان فطينا أعظم ملك من ملائكته يسلك به طريقا إلى المكارم. Tukiwa katika mwezi huu wa Safar, tukiishi katika masiku haya ya kuendelea kuwakumbuka Ahlul Bait salatullahi wasalamuhu alaihim, kama ilivyotangulia katika Ijumaa zilizopita na Maulana Sheikh Jalal kwamba mwezi huu ni mwezi wa matukio mingi, likiwemo tukio kubwa la 40 ya al-Imamu al-Hussein ambayo ni kesho mwezi 20 Safar. Tukio kubwa la kihistoria, ni tukio ambalo linakusanya watu ambao hawakusanyiki sehemu nyingine yoyote na katika ardhi yoyote isipokuwa Karbala. Tukio la Karbala ni uthibitisho wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo nimeanza nayo katika Surati Al-Kauthar, lakini vile vile ni uthibitisho wa maneno ya Bibi Zainab ridwanullahi alaiha wa salatullahi wa salamuhu alaiha. Kwa haraka haraka, kwa sababu tukio la 40 inshallah siku yake ni kesho, litazungumzwa kwa urefu, lakini masiku kama haya tulionayo zaidi ya watu milioni 20-30 wako katika nchi ya Iraq, katika ardhi ya Karbala. Wameenda kule si kwa jambo jingine isipokuwa kumzuru na kumtembelea mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wameenda kudhihirisha mapenzi na mahaba, na wameenda kuifanyia kazi maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Shura, kulla as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba, kwamba waambie siwataki ujira wowote katika kazi yangu ya tablighi niliyoifanya isipokuwa mapenzi kwa kizazi changu. Wanadamu si mashia tu, kama utafuatilia vyombo vya habari utapata kule kuna Waislamu wa aina zote, bali kuna wanadamu wa aina zote, bali kila ambaye anapenda uhuru na amani na umoja Ameenda kumtembelea Hussein kwa sababu Karbala huwa tariqul hurriya wal intisar. Uwanja wa Karbala pekee ndio ulikuwa ndio njia ya uhuru na njia ya ushindi. Ardhi ya Karbala ndio ilikuwa ardhi pekee iliyotangaza uhuru, watu kuwa huru, lakini vile vile watu kushinda katika mambo yao kupitia al-Imamu al-Hussein. Mamilioni wameenda, ukiangalia picha utapata Wakristo na misalaba yao wameenda kumtembelea Hussein. Utapata madhehebu zote wameenda kumtembelea Hussein. Sifikiri kama kuna sehemu watu wanakusanyika zaidi ya milioni 20 isipokuwa katika tukio la 40 ya Imam Hussein katika mwezi 20 Safar ambayo itakuwa ni kesho. Tukio hili linathibitisha maneno ya Mama Zainab pale aliposimama katika msikiti wa Masjidi Umawi katika nchi ya Syria, akamwambia ya Yazid, kid kaidak wa sa' sa'yak wa nasib juhudak wallahi la tamhu dhikrana walan tumita wahyana. Maneno haya yameendelea kubakia. Bibi Zainab anamwambia Yazid, fanya ufanyavyo, kid kaidak wa sa' sa'yaka, nafanya vitimbi vyovyote, lakini naapa kwa Mungu kwamba hutoweza kufuta utaji wetu, hutoweza kuwafanya Ahlul Bait wasibaki katika mgongo wa ardhi, usibaki utaji wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo hii Al-Imamu Al-Hussein aliuawa katika ardhi ya Karbala mwili wake, lakini mafunzo yake na tukio lake leo hii linaadhimishwa na watu milioni zaidi ya 20, kuthibitisha kwamba hakuna anayeweza kufuta utajo wa Ahlul Bait kuanzia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tukio hili ambalo limetokea masiku haya 40 ya Imamu Hussein, lakini mwezi huu ambao ndani yake kuna tukio jingine kubwa zaidi la kuondokewa na kiumbe bora, kuondokewa na kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakupata kuumba mfano wake, kiumbe ambaye amekamilika katika kila nyanja, kiumbe ambaye ana ukamilifu wa kila kitu, si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndani ya mwezi huu wa Safar, mwezi 28, tutakumbuka kuondokewa na kiumbe huyu, kuondokewa na kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfanya ni amani ya ardhi hii, amemfanya kwamba ndiyo sababu ya umma huu kubakia salama, wanadamu kuishi kwa amani katika ardhi hii bila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwateremshia adhabu yoyote pale wanapokosea, ni sababu ya uwepo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotokea kiumbe akajaribu kutaka kushusha hadhi ya Mtume Muhammad, alikuwa akiingilia. Aya niliyoisoma ya Surat Al-Kauthar, sura hii iliteremka kwa mtu ambaye akiitwa Al-Asi ibn Wail. Asi ibn Wail, bwana huyu mara moja wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaingia msikitini, akasimama kuzungumza naye. Baada ya mazungumzo, Huyu bwana akaingia msikitini, wale makuraishi waliokuwemo ndani wakamuuliza, ulikuwa unazungumza nini na yule, au ulikuwa unafanya nini? Akamwambia, nilikuwa nazungumza na yule Abtar. Abtar kwa Kiarabu maana yake ni kwamba ni mtu ambaye alokatikiwa na kizazi, kwamba hana uzazi, hana watoto, anaitwa Abtar. Ni mtu ambaye hana kitu kinachoendelea. Na ndio maana Bwana Mtume katika swala akasema, la tusallu alayya salatul batra, musiniswalie swala kibutu. Abtar ni mtu ambaye amekatikiwa, hana uendelevu. Akamwambia nilikuwa nazungumza na Abtar kwa sababu kipindi kile alikuwa Bwana Mtume amekufa mtoto wake siku za karibuni wa mwisho Abdallah, kwamba Waarabu walikuwa tabia yao ni kwamba kizazi kinaendelea kupitia mtoto wa kiume. Kwa hiyo baada ya kufariki Abdallah wakasema tayari huyu hana tena kizazi, kwa sababu hamna atakayeendeleza kizazi chake. Baada ya neno lilo, majibu yanakuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia inna a'tainaka al-kauthar, hakika tumekupa wewe Kauthar. Kauthar, wafasiri wa Qur'an wengine wamesema Kauthar maana yake ni khairi nyingi. Kauthar maana yake ni mto au ni hodhi la maji mazuri ya asali na maziwa liko peponi. Wengine wamesema hivyo. Wengine wakasema Kauthar ni shafaa, ni uombezi amepewa Bwana Mtume, kwamba amepewa shafaa ya kuombea watu. Wengine wakasema Al-Kauthar la, ni Uislamu kwa ujumla. Zote hizi ni maana nzuri, ni kheri nyingi, lakini kwa mujibu wa tukio hili haziendani na maneno yaliyozungumzwa. Wafasiri wengine kama mfasiri mwenye tafsiri ya Al-Kabir Al-Fakhru Razi, mmoja wa fasiri wa Kiahlu Sunna, yeye akasema Al-Kauthar ni auladuhum alayhi salatu wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kauthar ni watoto wake ambao wa kwanza ni Fatima. Hawa ndio Kauthar wakiongozwa na Bibi Fatima. Wengine akasema la, Kauthar ni Fatima mwenyewe, na hii ndiyo sahihi kwa sababu yeye ndiye aliyoendeleza kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Pamoja na kwamba maana nyingine zote ni kheri nyingi, sawa, lakini zitakuwa hazina maana kwa sababu Mtume kaambiwa, kazarauliwa, akiambiwa hana kizazi, halafu Mwenyezi Mungu anamwambia nitakupa ziwa katika pepo. Haiendani. Kwamba yeye anaambiwa wewe huna kizazi, umekatikiwa, halafu Mungu anamwambia badala yake nitakupa uombee watu. Haiendani. Ilikuwa lazima kije kitu ambacho kitaenda sambamba na majibu yale au na neno lile ambao Bwana Mtume alidharauliwa nalo, na hilo si jengine isipokuwa ni Kauthar, ni Zahra alaiha salam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
ambaye kupitia yeye wakapatikana watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa mujibu wa Qur'an. Kwa mujibu wa Qur'an, Al-Hasan wal Hussein ni watoto wa Mtume, si wajukuu, ni watoto. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum. Maneno haya yanaambiwa Mtume, aambiwe Ali, ili kuthibitisha Hasan na Hussein ni watoto. Kwa hiyo alipokwenda katika mubahala akenda na Hasan na Hussein, kenda na watoto wake kwenda kufanya maapizano.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtukuza mtume wake hivi, akajalia kwamba kizazi chake ni chenye kuendelea mpaka mwisho wa dunia, hakitokatika. Akamwambia inna shani'aka huwa al-abtar, yeye ndo atakatikiwa na kizazi, lakini wewe utaendelea kubakia. Na leo hii, siku ya kesho, milioni 30 wapo katika ardhi ya Karbala wanamkumbuka al-Imam al-Hussein salatullahi wasalamuhu alayhi, kunyanyua juu jina la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mtume huyu ambaye mwezi huu wa Safar ndio mwezi wake wa kuondoka duniani, ndio mwezi ambao ameaga dunia, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa, akamfanya kuwa ni amani ya ardhi hii. Hakuna kiumbe ambaye amepewa sifa hii. Mitume wote walikuwa watu wao wakikosea wakiadhibiwa hapo hapo, wakiadhibiwa, adhabu ya Mungu inashuka. Ukisoma tarehe na historia utapata nyumati zilizopita wakikosea tu adhabu ya Mungu inakuja, hakuna msamaha. Lakini kwa Mtume Muhammad sio hivyo, na ndio maana Amirul Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
ana maneno mazuri akimzungumza Mtume akisema, kana fi dunya amanani min adhabillah, katika dunia hii kulikuwa na vitu viwili ambavyo ndivyo vinavyozuia adhabu ya Mungu kushuka. Vitu viwili ndiyo salama ya umma huu, sio kuswali sana, kufunga, vitu hivyo viwili, kwa sababu kama ni maasi yanayofanywa katika umma huu, tumekushanya maasi ya nyumati zote. Kama ni ghushi iliyokuwa ikifanywa na umma wa Nabiullah Shuaib, ipo sasa hivi. Ukisema liwati iliyokuwa ikifanywa kipindi cha Nabiullah Lut, ipo sasa hivi, na makosa mengine yote ambayo waliadhibiwa nyumati nyingine. Nini kinatufanya Mungu asishushe adhabu? Kana fi dunya amanani min adhabillah farufia ahaduhuma dunakumul akhar, kimoja Mungu amekichukia, amekiondoa. Amir al-Mu'minin anasema amma al-awwal fahuwa Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kitu cha kwanza ni Bwana Mtume ambaye ametuondoka katika mwezi huu. Huyu ndio alikuwa ni sababu na uwepo wake ni sababu ya sisi tusipate adhabu ya Mungu. Mungu anasema wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwa ni mwenye kuteremsha adhabu katika umma wako maadamu wewe upo ndani ya umma, anamwambia Bwana Mtume. Kwa hiyo Waislamu ndani ya mwezi huu wa Safar ambao ndio mwezi ambao ameaga dunia, tuna kila sababu ya kumzungumza na kutaja yale matukufu ya Bwana Mtume ili watu wapate kumfahamu Bwana Mtume Muhammad, wajue umuhimu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika umma huu, wajue fadhila zake, wasipatikane watu wakaweza kumdharau. Kesho kutwa mwezi unaofuata kipindi cha Maulidi, watasimama watu kuyasema vibaya Maulidi kwa sababu anazungumzwa Mtume. Watakuja watu watasema ni bid'a kukaa na kutaja sifa za kiumbe huyu. Amirul Mu'minin anamzungumza, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiumbe huyu alimfungamanisha na malaika mkubwa, lakad karana Allahu mudh an kana fatina, tokea akiwa mdogo, malaika mkubwa. Malaika huyu kazi yake ni nini? Yarfa'u bihi alaman min akhlaqihi, akimnyanyua, akimfundisha tabia nzuri, akimpa tabia nzuri kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo ni kiumbe ambaye anastahiki kuzungumzwa, na hususan miezi hii, mwezi huu wa Safar, mwezi 28 ambao ni mwezi wa kuondoka kwake, Lakini vile vile mwezi unaofuata wa Rabiul Awwal ambao ndio mwezi wa kuzaliwa kwake. Masiku haya tunatakiwa kama Waislamu, kama wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuwe na kazi ya kumzungumza na kutaja fadhila zake na ubora wake na kuambia watu kwamba huyu ni kiumbe pekee ambaye anatufanya sisi tuishi hivi. Na uwepo wa Mtume unaendelea. Tunaye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaishi naye, tunazungumza fadhila zake, tunazungumza ubora wake, na ndiyo maana tunamsalimia kila siku, assalamu alaika ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu hii tunamsalimia tukiwa ndani ya swala zetu. Kwa hiyo Mtume Muhammad ambaye ametutoka ndani ya mwezi wa Safar, tunatakiwa tuyazungumze haya katika jamii yetu ambayo sasa inaenda kupoteza mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Ayuha al-ikhwa, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Qala Allahu ta'ala fi kitabihi al-majid, bismillahir rahmanir rahim, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tukiwa katika masiku haya ya mwezi huu wa Safar, ambao ndani ya matukio yake makubwa ni kumzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuyazungumza yale ambayo amekuja nayo na kuzungumza mafunzo sahihi ya Bwana Mtume ambayo amekuja nayo, miongoni mwake watu kuishi vizuri, watu kuishi kwa amani, watu kuishi kwa pamoja bila kubaguana, watu kuwa na mahusiano mazuri kati yao. Haya ni moja kati ya mafunzo makubwa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ndiyo maana aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma wewe isipokuwa ni rehma kwa viumbe wote. Kwa hiyo kama sisi umma huu wa Bwana Mtume tunatakiwa vile vile tuoneshe ile huruma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kati yetu, na vile vile kwa wale ambao tuko nao na vile vile tunaishi nao, hata kama tutatofautiana nao mitazamo, fikra, dini, lakini tunatakiwa tuishi nao vizuri kama alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyoishi yeye alipokuwa Maka na Makuraishi wa Maka, lakini vile vile alivyoishi katika mji wa Madina ambao ndani yake kulikuwa na watu ambao wako tofauti na yeye katika itikadi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa salli ala amiril mu'minin salatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala Fatimati az-Zahra sayyidata nisa'il alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala a'immatil muslimin Ali al-Hasan wal Husayn sayyidai shababi ahli al-jannah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali
Wa salli على علي بن الحسين زين العابدين ومحمد الباقر وجعفر الصادق وموسى الكاظم وعلي الرضا ومحمد بن علي وعلي بن محمد وموسى والحسن العسكري صلوات الله وسلامه عليه ومحمد المهدي المنتظر عجل الله فرجه الشريف.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، تابع بيننا وبينهم بالخيرات، إنك مجيب الدعوات، إنك على كل شيء قدير، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأقم الصلاة.